Hey guys, thank you so much for clicking into this video. Thank you so much for the love. Thank you for the support, guys. I really appreciate all of you. So guys, you guys have seen the trending story of Jimal na huyo demu yake wa Rwanda. Hey, hey, mambo imechemka guys. Sasa watu wamekasirika na hii story yenye Jimal anafanya. Guys, umeona venye anafanya vituko. Umeona venye anafanya vituko na udem yake, umrwandizi wake. Alafu imagine unaacha wife yako, wife ametulia vizuri, amekuzalia watoto, alafu unaenda kudate dem mwingine. Na huyu dem alikuanga hadi chali dem ya Harmonize some years back. Kama guys mnafuatanga stories za Harmonize, huyu dem amai date na Harmonize. Mimi nimewahi muona. So guys, fans wamekasirika and I'm going to read one by one comments za watu. Alafu guys, mtaniambia, you give me your opinion there in comment section. Comment number 1 inasema ati ama Jimal ndio mjaluo wa Somalia. We, sijui watoto wanajisikiaje na baba mjinga namna hii, a disgrace to your family. Guys, Hii ni aibu kweli. Hii ni aibu guys, uongo. Hii naye tuseme tu kweli, hii ni aibu. Jimalaya anapenda hii type ya Wangari was a calm girl. Yeah, by the way, wife yake alikuwa very calm. Hakuwa anaongeanga sana guys. I hope you guys mnajua wife yake. So please asikae sana. I'm also waiting for my time. Mademu watulie, Jimal atawadate nyinyi wote. Kwani nywele itabaki kwa maji? Nguvu ya kutrust mwanaume anakula spaghetti mnatoanga wapi? Yo, both you look happy. So hizo guys, hizo ni baadhi za comments za watu, ni watu ndio wameongea. Heri, heri, heri hivyo Wangari aliepa social media. Guy, even without money, Jimal, she will never leave you. Fire dede. Jimal ameamua kaa mbaya mbaya. When you have two heads but you are using the wrong one. You can be a whole three courses. Male and man will choose a fast food. Manara wa Kenya, Manyara wa Kenya at work. Guys, I hope you guys mnajua nini Manara wa Tanzania pia anakuwa na tabia kama hizi za Jimal. Jimal, God will punish you. Hata kama wewe ni Jimal. So guys, tunaendelea. Imagine living a beautiful family over and and over to settle with this messy life, no balance. Sasa hii ni nini surely? You are number 4, come slowly. I feel sorry for Amira. Amira sons, I'm sure they are watching this. Mbaba wa Gen Z. Sasa badala Gen Z wa behave hivi, wewe ndio unajifanya Gen Z na kitambi chote hicho. It's a pity, a whole CEO, sijui chairman. Imagine if only my baby daddy cheated with such, not the chokora. Where he seems to be looking for an amber ray in every woman. Hey! Akaambiwa hapo, heal bro, heal. Enyewe leopard never change, never change. It is sport, it sports, it sports. You are real definition of men will embarrass you. Imagine, imagine guys, imagine. Shughulikeni na maisha yenu. Odongo is living his and his wives. Hao ni wangapi sasa? Last I heard he is financing his other side. Still Muslims are allowed 4 wives. Eish. I bet this one is used mentally ni highway. Men are built for this life, lakini most of you are in denial. We?
So you want to kill our Wangari with the depression. Siri ni inches ama ni pesa, wadau? I think siri ni inches, not money. You are still going to get criticized, so you might as well do whatever you want. Jimal, hizi vitu ukifanya, cause I know your boys have phone, cause ni wakubwa. What do you think they feel? Or as a man, a Muslim man, what example are you setting for your boys? It is okay to do whatever, but you don't have to show all. Sisi hatuna shida na kuona, but fikiria watoto wako. Guys, umesikia hiyo? He is a fetish for light skin woman. No love, just may the new candidate enjoy it while it lasts, because her replacement is posting her curves on the internet, and if this horny ones up Makanga sees them, she will be demoted. Wacheni Jimal ya enjoy. Na huyu Jimali, kwani haogopi ukimwi? Ai, when the sitaki kusoma hiyo, ni mbaya. Bro eating pork these days, we amadako. We so guys, unaweza niambia hapo kwa comment section, what do you think Jimal anafanya nini? Because Jimal has children, ako na watoto, ako na watoto wa kike na watoto wa kiume. So unafikiria anafanya nini? Hii kitu anafanya ni right kweli? Hata ukiona kwa watoto wake ina make sense gani? Ni nini anaweka kwa watoto wake? Anapanda nini kwa watoto? Because once unafanya hivi na uko na watoto, it's like kuna kitu mbaya unapanda kwa watoto, which is very bad. Yeah, so nitaniambia Jimal anafanya, mbona anafanya hizi vitu anafanya ni mzuri kweli, guys? What do you think? Unafikiria nini? Hebu share your opinion. I pity your children. Mama yuko China akihustle, baba mtandaoni na matako za wanawake. Woi Mungu, hurumia wanawake. Huwa na show watu wa Somalia huwa malaya na hawaamini. Ona huyu sasa. Tumejua sasa Jimal anapenda crazy girls, wife material huyu si wenu. Yeah, I think niko text. We apparently hii ndo type ya 90% of men, ni vile wanapenda kuficha white na magoti wives, but chini ya maji hawa ndo wanapenda. Ask men who are genuinely your friends, not the men you are dating. You will.